Bwana Millard Ayo ameweza kufanya interview na Hassan Mwakinyo ambaye hivi karibuni aliweza kupata shutuma nzito za kuweza kumshambulia kijana aitwaye Musa ambaye alishutumiwa kwamba ni mwizi na alikuwa anaiba kwenye nyumba ambayo Mwakinyo anaishi. Kwa hiyo Millard ameweza kupiga safari kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga, lakini amefanya interview ya zaidi ya dakika 50 naweza nikasema, lakini hakuna kitu ambacho watu wamekielewa kwenye interview ile, kwa sababu Hassan amekuwa mtu wa kuficha ficha sana vitu, amekuwa akizungumza kinyume nyume kwa kutumia tafsida sana ya kuvunga vunga maneno ili mradi asiende tu direct kuzungumza kama yeye ni kweli alihusika au vipi. Lakini kiuhalisia tukimuelewa anadai kwamba yeye hajahusika na tukio hilo, ila ni watu tu ambao wanahitaji kushusha brand yake na kuweza kuondoa ufalme wake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo uhusika wa moja kwa moja hakuweza kuzungumza, yaani katika interview yote nimeisikiliza, lakini hakuweza kusema kwamba mimi nimehusika au sijahusika moja kwa moja, lakini kwa tulichomuelewa ndio hicho kwamba na maadui na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuwasikiliza watu mtaani wanasema kwamba sio matukio ya kwanza kuweza kuyafanya, aliweza pia kumchoma mtu na pasi na vitu vingine kama hivyo, lakini bado ukweli hatujaupata, na amesema kwamba tuziachie mamlaka zenyewe ndo zitaamua kama yeye ana hatia au hana, lakini yeye mwenyewe hakuenda straight forward kama amehusika, naomba radhi au vipi, lakini na vitu vingine kama hivyo. So comments zilikuwa ni nyingi, na wengine wakimtetea akisema kwamba championi amekuwa na maadui wengi sasa hivi wanataka kumshusha, hawapendi maendeleo yake na vitu vingine kama hivyo. Wewe unafikiri ile tukio Hassan Mwakinyo atakuwa ametengenezewa au ni vipi? Ni NTV.